Zaidi ya vijana 14,000 kutoka kaunti za Kakamega, Bungoma, Vihiga na Busia wamefaidika na shilingi milioni 354,275 katika awamu ya pili ya mpango wa NYOTA.
Katika eneo la Nyanza linalojumuisha kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay, shilingi milioni 230 zilitolewa kwa zaidi ya vijana 8,000 walionufaika.
Sonya Webo, mfugaji wa kuku katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, alikuwa miongoni mwa watu 14,000 kutoka kaunti za Kakamega, Vihiga, Busia na Bungoma waliopokea shilingi milioni 354 zilizotolewa kwa awamu ya pili ya mpango wa NYOTA kwenye eneo hilo. Mgao wa awamu ya kwanza wa shilingi 22,000 ulimwezesha kuongeza maradufu idadi ya kuku wake kutoka 200 hadi zaidi ya 400.
Side the layers are about 400, and indoors we have about 3 months old.
Kutokana na mahitaji ya wafanyikazi zaidi, aliwajumuisha vijana wenzake waliokuwa na nia ya kujihusisha katika biashara hiyo.
Anybody else can do it. There is no magic I'm doing. Just look for funds, like maybe if those who have gotten the funds, they can come up with partnerships.
Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi aliyeongoza awamu ya pili ya ugawaji wa fedha hizo katika eneo la magharibi mwa Kenya huko Kakamega, aliwahimiza walionufaika kuzitumia pesa hizo kujinufaisha.
Basi Kakamega lazima ipeane the proper environment, iwe na amani.
Wakati huo huo, shilingi milioni 230 zilitolewa kwa vijana kutoka kaunti za Kisumu, Homa Bay na Siaya katika awamu ya pili ya mpango wa NYOTA, hii ikifikisha idadi ya shilingi milioni 330 ambazo zimetolewa hadi sasa. Waziri wa Fedha John Mbadi alitoa wito wa nidhamu katika matumizi ya pesa hizo. Na yamkini vijana 8,000 walinufaika kutokana na awamu ya pili ya mpango huo katika kaunti za Kisii, Migori na Nyamira. Waziri wa Elimu Julius Ogamba na mwenzake wa Kawi Opiyo Wandayi waliongoza usambazaji wa fedha hizo kwenye chuo cha kitaifa cha mafunzo anuwai cha Kisii mjini Kisii.
What we are doing to the total of 122,000 youth is to give them a platform to spring from.
And there are adequate and appropriate mechanisms in place to ensure that this money goes towards intended purposes and eventually that it creates impact, not just in the lives of those beneficiaries individually, but in the entire community.
Vijana 6,000 walinufaika na awamu ya pili ya mpango huo, huku wengine 2,000 wakipokea fedha hizo kwa mara ya kwanza. Maelfu ya vijana kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi hii wamenufaika na wanaendelea kunufaika kutokana na mpango huu wa NYOTA. Vilevile nawe pia unaweza kujiandikisha na mpango huu ili uweze kupokea NYOTA na kuweza kujiendeleza kimaisha. Nikiripotia runinga ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Wycliffe Okech.